Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, 1 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Ejide Kizenga Tembele, King Selemani Shabani kutoka USA wakiwa wako wanasikiza Baraka1 TV ya Kiss Kandeke, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, kwa pamoja na Baraka1 TV, Kiza Salum, Mashaka Ayamba Jedone Butoto kutoka Michigan USA, Jacques Bahati, Emmanuel Mang'ombe, Elisha kutoka Nairobi Kenya. Wote hawa ni wasikilizaji wazuri sana wa Baraka1 TV. Ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnatusikiliza wote kokote duniani. Big up sana kwa kazi ambayo mko mnafanya. Ni muda mwafaka ambao tutakwenda kusikiza mitazamo ya watu, iko mingi sana jamani.
Jambo ndugu yangu Rajabu, hapa niko Kamituga kama kawaida, jinsi ninakuwa naongea nawe kwa siku zote. Oh, neno kubwa nilipenda niseme, nasikia furaha sana kwa hiyo ambao huyo ndugu mzalendo anaeleza leo. Kwanza kindani yangu mie umoya nalomba huruma sana kwa lawama tulikuwa ishaanza walaumu wao wazalendo, lakini hiyo mambo yote alivumbua mbele ya ministre wa affaires, pardon, ile yoyote alivumbua mbele ya ministre wa defense. Antuka tunafurahi sana, si tunafurahi sana juu watu wote walikwisha laumu, hatukukuwa tunajua ni nini iko katika iko kuwazalendo mahali ambapo mchaguliwa mheshimiwa Yakutumba iko, hakuna kusonga mbele, hakuna kufanya chochote, batu bana bategemea bana batezamia. Lakini kwa leo, wakati kila mmoja wakati anasikia ile nyole ndugu alisema mbele ya ule ministre wa defense, antuka kila mmoja anafurahi sana, si kila mtu anafurahi. Na kitu moya tutasema, bandugu yetu basiangalie ku gouvernement, kuko siri yenye iko, si kuko siri yenye iko, kumbe bajikaze sana, bapige tu basi mwana bazuia chambia msemai piga abo ni raia yenye inasirika kwa kukataa kutawaliwa na jeshi ya kigeni. Munyarwanda akitutawala ni yale ambayo tunakataa. Kumbe wandugu yetu wapige na wenyewe wakipunguka, wengine wako kwa kuongezeka. Tuko tayari na watoto na shie watu wazima basi hakuna mwataachilia nchi iende tufikie kuanza gandamiziwa nao wauni wenyewe Wanyarwanda. Antuka bandugu yetu bajikaze sana, basi angalie kwa wasaliti wa nchi, waendelee tukupiga. Unawele jeshi ya Burundi nao ni jeshi ya mchangano, jeshi yenye iko amo Watusi na Wautu. Wenye wanaweza kuwa na upendo ya kutusaidia ni wale Wautu, lakini wale Watusi hawawezi penda kuwa wa ndugu zao zaidi. Ni pale unaona abo nabo banenia kwa tayari kaisa kwa kusema SSLF vitu gani bile vyote, njo presida haiko anaona, se haiko anaona wala ye presida wa watu wa Burundi Ndayishimiye aone ile, lakini ye Ndayishimiye ilikuwa inalomba wengine wamwonyeshe kama vile wa waheshimiwa wa Yakutumba wa nani waonyeshe Ndayishimiye ya kwamba asikuwa anatuma Watusi mu operation humu, akuwa anatuma njo Wautu kwa kusaidia kupiganyisha Ikongo, lakini Watusi hawawezi saliti wa ndugu yao. Tunajua ile ni ngufu sana, ndio maana bachunguze pale sana na presida wetu, ikiwa ingali na ile kuunga mkono wazalendo hakuwe makini, na asipotuunga mkono basi kama vile ndugu yetu alisema ni kupigana tu, hakuna kuunani. Mungu yeye peke ndio atatusaidia, tutawashinda tu. Tuko na nchi ya mapori, tuko na nchi yenyewe tunajua sana, sisi tunajua sana na tunayua wenye watakuwa banajitoa basaliti, tutaanza angambizana shepeke kwa shepeke.
Kube banajitoa ebe balienda na baonyesha ile manjia, ulimpata na okazio unamalizia na we juu asiendelee na kujisha nchi vile. Njo ile yenye itakuwa pale, ndugu yangu, tuzidi kuwa pamoja, tungalisi bazalendo bakuwe kwanza umoja, basi bachonganishe, baache vile vya kusema huyu hivi huyu hivi, bakuwe kwanza umoja na bapiganyishe adui. Tunajua miti ya fasi moja inagonganaka tu na tena inashimama kwa usawa senye upepo inapita. Nikusema wawe na moyo ya kusameana na wawe na moyo ya uvumilivu na baache ile kujisema mie hivi mie hivi. Hapana, bakuwe tu umoja, bapige kwanza adui, se bapige adui. Chambia wasemaji ule Burunde mwenye anataka kataza basi pige, banatwanga ule lisasi kwanza wa mbele. FARDC anataka kataza basi pige, banapiga ule lisasi wa mbele. Ni kusema bale njo basaliti ya nchi. Kama tutashindwaka sawa na kama tutawezaka sawa, me hatutashindwaka juu ni nchi yetu. Tunajua hii haiko sawa vile Rwanda yenye balikiaka fanyamo politike ba Francais ya kutosha bautu banapatia batusi nguvu. Umu tutamalizana tu. Njo ile ndugu yangu nilipenda nikuonyeshe ile, tukazidi kupatia bandugu yetu courage, na tutaendelea kuangalia gisi vye tutaendelea kuwasapoti polepole. Sasa gisi tuko tunafanya huku Kamituga kwa kuendelea kuwasapoti kwa kukua wakongolele kidogo kidogo juu bakwa pata chakula. Asante sana, salamu mingi kwako ndugu yangu.
Ndugu Rajabu, nilikuwa nauliza hivi, hizi habari zenyewe tunasikia sikia seme kama president alikuwa anatuma pesa za bazalendo na mwenye alikuwa anazipewa ni ndugu yetu Bitakwira, lakini hakukuwa anazifikisha. Sasa kama ni habari za kweli, huyu jamaa inabidi na yeye atiwe muliste ya ba M23 na kikuya Uvira, bana bamuareste kabisa, bamufunge, bazalendo bambebe kabisa, alete hiyo pesa. Na kama kuna nyumba yake pale Uvira baipige sezi, bazalendo baipige sezi, iuzishiwe cha mnara, franga zende mufro. Kama ni kweli kabisa, kama pako preuve, president anasema kama alimtuma na pesa juu watu wanaongea ongeaga, tutaza kuongea hivi kama ni kweli kama sio kweli. Lakini kama ni kweli president akihakikisha seme nilimtumaga na franga fulani hazikufikaga, basi huyo mtu inabidi kama iko na parcelle yake pale Uvira ipigwe fosele yake, hiyo pesa ifike naenda kubazalendo. Okay, sawa, njoo hivyo tunachambua chambua tu sie bote tunasikia sikia, lakini hatuna ukweli. Kama ni ukweli kabisa atakuwa amefanya makosa.
Na ingine nataka
Kuambia wazalendo wote popote mulipo, wazalendo ya Kutumba, Bamakanaki, Bakasimbira John, mwe bote, Foka Mike, yani mushimame. Soda wote mwenye anabambia musiavance, huyo njo mupige masase. Kwanza nataka kuuliza kwanza, huko kufro kwenye muko pako generale wote wa Mutusi mwenyeko anabakomande? Kama pako generale wa Mutusi anabambia sema musiavance, musipige pale, huyo njo piga piga lisase mkichwa, mujikomande mwe peke, mupigane kisi mlikuwa mnapigana mbele, amkukuwa na commandement yoyote ya Kutumba. Alikuwa anapigana bila commandement, alipigana bila hata msaada wa gouvernement, alikuwa anapiga. Na kama unaamua kupiga mzee, komba babo washenzi kabisa, piga kabisa, piga kabisa, piga bila kusita. Na mwenye anakuziwia ana dawa, sambua kichwa, récupérer. Na mkikamata hiyo Bukavu, mnakamata Goma, basi kwa hata soda wote wa Mutusi mwenye batatumaka kuye kudirige hizo province hizo, Nord Kivu na Sud Kivu, hakuna hata semi generale Mutusi atakuya hapo tena. Babembe Barega pako ba generale, we peke yako tumbako generale Contrôler huko kote, Sud Kivu yote bakupatie. Tuone kama tena batatokaka rebellion hapo. Nord Kivu tia bangine pale, ba generale bote abo ba Maimai na bangine mna bachanga banekala huko. Hakuna vita itatokaka tena hapo mu Nord Kivu, Sud Kivu. Juu batajua kama benye bako bana contrôler hizi frontière ni barebele. Tukipiga tu risasi ye bana banaanzana na sie na paru, na hapo manani kuma frontière zote za Congo pakuwe renforcer ya maarme lourd. Mais sijui Congo arme lourd aye zitatoka Kalemi. Batu banakuwaka bana contrôler njo ma frontière. Kama pale Uvira pale panapasha kuwa base kubwa ya kisoda, banatengeneza aeroport nzuri. Bukavu panapasha kuwa maarme lourd, banatia kaa ingine kule kumulima kule yenye Karwanda banakaona vikakikoa tu kote banasafisha. Unasikia si president wa Burundi alimwambia Kagame, we najua kama unataka kupiga ngambo ya huku huku, ngambo ya huku kuna nini? Ngambo za huku kwa aeroport ya nani ya Burundi, ngambo ya huku Kibira. Usisabu na mie niko na frontiere na weye na kuona mkigali pale, unasikia? Yaani risasi likiingia tu huku linasema kama ni ba M23 wanapiga juu, ba M23 ni Rwanda. Maana yake sasa na mimi nasafisha Kigali yote. Ndio si president anaongeaga hivyo. Fara fare munaongea. Evariste komera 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 kabisa, ramba ramba. Evariste kabisa, wewe kabisa ni jeshi kabisa, na ndio maana maiti zinapiti tu zihukumie tu na bajeshi tu. Tshisekedi angekuwa ni jeshi kama vitu yote havikuwagi hivi. Wangekuwa batu kama ba Evariste ndio wako ba president wa Kongo. Nafikiri hiyo Kongo Kagame angechezea hivyo. Mbona ashindwa kuchezea Burundi pale? Bashamwambia we pima tu. Na pime ataona kia mtema kuni. Ye anajifanya seme basoda Rwanda seme ni kisoda kikubwa ke Mwafrika. Basoda Rwanda bashapigana wapi? Basoda Rwanda bashapigana wapi? Ama bako na histori gani? Habana hata histori yoyote. Na hiyo Kongo sema tu aseme ni kwa juu tu kisoda kiko korompi, kisoda cha Kongo kiko nguvu kushindia Banyarwanda. Mtu sio kwa kina nguvu. Ama hakuna hata siku ni mtu ashapiga muhutu hata siku moja. Kama Kagame alipewa hiyo nchi bazungu ndio walimupa. Akupigana aseme anapigana sasa anapiga wale bahutu a a. Na akisema seme baba chonganishe sasa leo Ndera amwe na hiyo Rwanda bapigane tena. Hiyo Rwanda itakamatiwa msiku mbili yote bashaikamata. Na hiyo problem yake yenye huyo Kagame anafanya fanyaga huyo. Akishataka watu wamsikilie buruma, anaanza kuonesha onesha vichwa vyake vyenyewe watu baluwaka alirogota rogota vichwa na makaburi ilikuwa mu Rwanda, akaenda kufufua fufua vichwa vyote vya bautu vyote, suna vile vichwa vyote anaonyeshaga ni vichwa vya bautu bakumwaga benye anaendelea kuchumba chumbua kumakaburi kule, wakati bautu wanakimbia, ndio akaenda kutetea hivyo vichwa kapitia pale. Kila kitu kile tu akitaka tu amsikilie buruma genocide. Sasa genocide uko unafanya wewe mu Burundi mnani Mkongo ni kidogo, bado ngapi ushaua Mkongo wewe? Kila siku buma bichwa bichwa unaleta leta, buma bichwa bichwa unaonyesha watu. Sasa buma bichwa sio ndio buzike. Ni bichwa vyako. Aka kama mtu kweli kako afu ona vile kwa nasema. Anaanza kuambia seme bazungu aseme they are devil. Unaweza hata bazungu aseme ni mashetani, juma na kugeuka. Wakati walikuwa nakudanganya, ulikuwa unasemaje? Mimi niko powerful. Mzungu anakutumikisha akiamua kukutapika, anakutapikaga kama diare yani. Unaharisha kama bomba yani. Hivi Kagame anakuwa huruma, mfuate siku anaongea. Anakuwa huruma. Maneno yanakuwa sasa oh, Abanyarwanda bose aseme tushimame basi mtu mmoja atatufanya nini? Banyarwanda bako na probleme na wewe. Wewe ndio mwenye probleme wewe Kagame wewe. Hata leo ukisema seme uache pouvoir baki kupiga coup d'etat, amani inaingia Bakongomani na Banyarwanda. Wewe ndio unaita probleme wewe skelete wewe Kagame wewe. Na hata yenyewe mko mna prepare batoto yenu aseme njo batakamata maichi. Bana hiyo nchi sio ya kwako. Haiko aseme royaume family njo itabakia ina hukumu kisi mko mnafanya na Museveni. Bongo mnajidanganya. Mwe mkikufa tu, au watoto wenu batapigwa vita na wao watakufa. Batawaua. Ndio msijidanganya aseme Nikikufa mimi mtoto wangu atakamata. Ni royaume. Wewe Museveni pima tu ufunge macho, uone huyo mtoto wako mwenyeko anajinua sema ni general. Au hao wenyewe utaacha hapo ndio watamkata kichwa. Kagame, fundisha mtoto wako vingine.
Baraka1 TV. Nikiona wale wakongomani ambao wako nyuma ya Kabila, Wale tuangalie vizuri, wanapaswa kuwa demi Dakar. Yaani unakuta mama ni Mnyarwanda, baba ni Mkongomani. Hata huyu Nangaa mnasemaka huyu Nangaa mama yake ni Mnyarwanda. Tusema bisema hapa watu habaelewe. Bisimwa mama yake ni Mnyarwanda. Bale batu bale banakuwa na damu mbaya. Ukioa Mnyarwanda ujue mtoto wako haiko wako 100%. Lazima aende ngambo ya wajomba wake. Ishire sama mulikamata mtoto mmoja kama Nyangezi, anasema mama yake kama juu mama yake baba yake iko Mkongomani chipansi, mama ndio Mnyarwanda, lakini iko nenda ngambo ya Banyarwanda. Ah, boto wanasemaka M23, kwake M23 a existe ni Banyarwanda. Nilisikia intervention ya interview ya ule juu France iliita ambassadeur wa Rwanda en France, wakamuoji, alikuwa kusema kitu kimoja, asema no, ndio wale wa jamaa wanasemaga Kinyarwanda lakini ni Wakongomani. No, comment expliquer ça? Oh, kuko watu hapa wanasemaka Kijerumani lakini ni Wafaransa. Sasa leo hii wako nafaa wakipia banarinda Rwanda. Sasa Mkongo bako fasi gani? Nchi yabo Kongo ndio. Sasa fasi gani localité yabo iko fasi gani kwenye banaenda kuleta ile vitu? Lakini banabeba wapi? Rwanda. Sasa ile kidi ba ni Banyarwanda. Intervention yangu ni ndugu yangu. Nitapata kidogo tu sentence. Kabila haiko ule mtoto wa Kanambe. Tu tunamuita Joseph Kanambe. Tutoshi ile jina la Kabila. Tutoshi kabisa. Na hii justice ya Kongo hii il faut imwarete ule bwana kwanza, anapaswa kuwa condamné. Plainte ina justifie pale alikuwa kudirige bakongomani en tant que mgeni, akautilize magwie sana mama kama mkongomani baba yake sijui nini. Ushaona mama anatia mtoto iko president anatia mama yake nani residence surveillée. Ule mama manya kama manya alikuwa msire iko naishi ule mama kuonaka hata ili kutembea sema enda hata msoko kwake panda 18 ans. Sasa tutaenda kusema huyu ni mkongomani aje. Ule bwana panapaswa kumshtaki kesho kwanza, alidirige nchi kumisingi ya bongo wakati iko Mnyarwanda. Ile kwanza ile ni kuwa tete ya nchi ndio unasema bongo ili fui mkandani yule bwana anapaswa kumwarete. Ai mimi siyasikiaka labda tushaka soma masomo yote ile siyasikiaka mtu alishakuwa mstaafu president wa nchi anafanya 18 anakamata mabunduki kwenda kuua raia benye bali muvote. Jamais, ça n'existe pas. Yaani ule bwana kama alikuwa anasema alikuwa anajiona kama haiko mtoto wa Mkongo. Yaani alikuwa na uoga sana ule Kanambe. Atasema nini? Baraka TV. Hivi unasema ni kweli. Atasema nini? Hana kitu kusema kwa sababu alikuwa anaishi na woga ya kusema kama anadirige nchi kumsingi ya bongo. Unaona? Na ndio maana alipatiaka nani Museveni na Kagame kila kitu. Juu alikuwa anajua kama haiko mtoto wa nchi. Hana hajali yeye ajirenshiri tu au na franga au miliardaire. Ndio ilikuwa susi yake. Na wale ndugu yake nao wapate ile occasion injo hii, bado wanasema occasion ndio hii. Na ndio maana alikufanya bandugu napata occasion nchi ni riche. Ta hapa ndio tutafanya hiyo kila kitu, kila mtu apate nusu nusu yake. Mimi nitajiendea. Na ndio akaanza kupatia patia ndugu. Kagame alikuwa anakuja Makanada huku, yani yeye ndio alikuwa anadirige nchi. Kabila huwa president chochote ule mtoto wa Kanambe. So Ule bwana bacho kumwarrêter kabisa, ule njo na isiaonaka na tena banamuita sénateur en vie. Non, il faut kumwarracher les nationalités. Gouvernement il faut tout imwarracher nationalité kabisa kabisa. Hauwezekani mstaafu wa nchi, président wa nchi anakuwa mstaafu, anakuwa kugombanisha raia, kuua raia yenyewe ilimvote, raia yenyewe ilikuwa nampigia nani mikono. Ça n'existe pas. Ndio kuona kama mtu anatoka yeye peka anaenda anakimbia. C'est-à-dire que ili kwanza kukimbia yake ili kwanza kukatala kuvoter inaonyesha déjà ce n'est pas un citoyen congolais. Parce que droit ya citoyen ni kuvoter. Un citoyen doit voter. Na sheria ya vote, un citoyen, vrai citoyen anapaswa kuvoter. Ndio inaonyesha mtu ni citoyen. Sasa ye en tant que mstaafu alikatala hata kuvoter. Hata investiture ya mwenzake hakukuwa, anakimbia. Kumbe iko nana fama manigansi akuwe kuua bakongomani tena. Wanaona kama Kongo ilisha kuwa ni paswa. Yaani mtu anakamata mabunduki tu anakuwa kuua bakongomani. Na ile PPRD ni parti ya Rwanda, parti politique ya Rwanda Mkongo. Mais bato baele Mungu wangu. Bato baelewake. Parti ile ni parti ya Nyarwanda Mukongo. Mwile PPRD mutakuwa muko neno roi. Haiko reconciliation. Ndio ile ndugu yangu, niko na machache ya kusema. Kwanza ule bwana anapaswa kuwa arrêté, bakongomani wote msimame, mufanye manifestation ya kusema Kanambe awe arrêté. Bakongomani basimame kwanza juu ya ule mtoto wa Kanambe, Joseph Kanambe awe arrêté. Kama ni Kinshasa, kama nchi zote, maprovince yote isimame imanifeste contre ule bwana anakuwa kuua bakongomani wakati kama haiko mkongomani. Iko ili iko punissable, condamnable. Mstaafu anakuwa mimi siaonaka tangia ba president bote baimba dunia. Huyu bwana ni waajabu kwa kuona kama hakukuwa mtoto fils de ce pays là. C'est pourquoi il a tout fait le manigance pour venir tuer les Congolais. Ça se voit. Hakuna mtu mwenye alimkimbiza, yeye peke alikimbia, yeye peke alijio, mtu iko disqualifié de lui-même. Alikimbia kwa kuona kama iko mtoto wa pale. Labda bakongomani watakuwa mfuata baadaye. Et voilà. Unaona bwana, watu affaire inakuwa pole pole. Mwenyewe Wembe alisema kila mkongomani alitia masikio na kusimama na kuirivuka. Parce que wakongomani walikuwa ba bleu. Si tu mimi nasemaka watu wa Katanga, kwa watu wako sababu ile ba indigène kwenye kwa université ba collège tout ça. Lakini wanaonekana tu watu baboya babure balitikatika kila kitu. Katumbi anakuyo oh, iko mkongomani. Oh, watu abakuvote Tshisekedi nani Lubumbashi. Au Katanga. Balivote tu Katumbi mnyaro ule juif. Mais en tout cas juu iko président wa Mazembe.
Bonsoir, bonsoir Papa Rajabu. Bonsoir Papa Rajabu journaliste. Uko bien baba? Habari ya mchana leo ni sawa? Ewa, mashauri niko nayo ni hii tu. Leo le 8/4/2025. Mashauri kwa hii habari ya jioni ya leo yenye watu wanasema maoni yao. Huyu mtu mwenye kuna kuuliza, huyu alianza kuuliza gisi ministre alikuja na gisi ministre alisema, anaanza kuuliza na gisi wanapanga nini, wanasema nini na vita itaanza wakati gani? Huyu si mzalendo, huyu ni mtu, huyu ni ukamfuata mzuri utasikia huyo ni adui, ni mtu M23 huyo. Fuata toe mzuri usikie majibu yake alikuwa na kuuliza, uwaambie hivi na hivi, ministre alisema nini, walifanya kikao namna gani, bataanza vita namna gani, waleta masilaha. Huyo mtu ni mtu M23, hataka ni mkongomani.
Mtu M23 anataka uliza programu, ukishasikia tu mtu iko nauliza vitu sawa vile havimuoni, mambo ya kijeshi haimuoni, utauliza vile vya kijeshi, vita tanza lini, waleta masilaha tunangwe huyu mtu antuka iko suspect. Mtu atuka anauliza vitu sawa vile, wale ni ba suspect, wale ni watu M23. Ndio kwa maana afai kubaonesha, sio muoneshe na video ilipita. Je, ministre alisema nini mwele nyumba, vitu gani hapa? Ndugu yangu, uchunguze sana mavoice za watu iko na sukuma na maneno yao iko tofauti sana. M23 ni ba mingi, basaliti biko bengi sana. Asante. Asante papa journalist, nataka kukuelezea tu, na tulifurahi kuona ministri wa defense alikuya, tulifurahi kwanza na kazi ambao walimpozea makestio wazalendo, hiyo ni kweli, lakini kinachonishangaza kia ajabu yeye kusema walipomuuliza habari ya majeshi yetu kukamata ile kurudia nyuma sana, kamata strategique il faut faire reculer avant de sauter. Mimi vile vilinishangaza kuona anaweza sema vile ministri wetu wa defense. Ha? Sasa ile wakuwa wanafanya ba FARDC bana reculer wanakia kamatia nani hapa huko Kalemie kabisa, ile ilikuwa kabisa, ile ilikuwa strategie ya vita. Kwa nini haizi wakondania? Alisema ndio walifanya makosa. Jeshi akimbiage vita, wache kutudanganya, hiyo ndio tunakuwa kataa sisi kabisa. Vile raia, jeshi akimbiage vita niko na vifaa vyote, walikuwa na vifaa vyote, walikuwa wanawapatia silaha zote eh? Anatasema kama hawakuwa na silaha, hawakuwa majeshi yenyewe ilifunzwa niko na vyombo yote. Sisi ambao tulikosa mwile sale, lakini tungemuuliza mambo mingi huyo bwana huyo minister wa defense alisema mambo yenyewe haiendeki kabisa, na hii miaka yote siku zote vita haiko. Wao walikuwa wanajitayarisha juu ya vita, abaanza jitayarisha juu ya vita, silaha, kila kitu na so medico logistique yote haikuwa tayari kabisa, maana wao habaya na yote tayari kujua kama vita tuko mvita, kufuatana na maneno alikuwa anaongea hapo, kuonesha kama maskari njala au walikuwa mkondisio mubaya, ndio maana wajeshi wanakuwa shindwa kugombana. Hiyo mambo alikuwa anasema, mimi si haikutujenga sasa vile Wakongole, haikutujenga kabisa. Sasa sio wazalendo eh? Ilitaonesha sura mbaya kabisa, sura moya hivi saa mwenye biko komplisi ya maneno, kwa sababu haiwezekana nchi sawa hii jeshi nani, nchi sawa hii serikali ambayo iko muvita, baseme ile kurudia strategique condition ya baskari ni mubaya, hawezi gombana jua kwa nini wao wakuwa wake wao wakuwa wanatayarisha vita, adui iko naendelea, mkamate nyewe murekile nyuma, mkamate strategique, murudie nyuma, sehemu likamata strategique. Sasa hivi hawa watu wote wanakufa juu ya kusema wanarudia nyuma kukamata wapi, balishagomboa sasa depuis kutoka Bunagana mpaka hapa leo biko Kalemie, walikimbilia Kalemie. Plan stratégique gani bien reculer avant de sauter il faut reculer. Est-ce que ile kabisa ni France mtu anaweza sema ile kabisa. Faut mieux reculer avant de sauter payama. Hein? Kisha enda kamatia breke Kalemie. Balitoka depuis Bunagana, Goma, Bukavu, pakia kamatia breke Kalemie, kundi wakia kamatia sasa ndio basote. Barudie tena barécupérer kule. Unaona kama ni vitu moya journalist nani ministre wa defense alisema viendeke, havina maana hata havina maana. Ndio maana tunasema wazalendo wasiangalie kumali wale wa viongozi ni watu wa kutuua, wanatafuta tu kutuuisha sisi wa raia. Naisha kutuuisha sote, watu wanakufa Bukavu na Goma, si ni wengi wengi sana. Na hiyo ni siasa, mfanye yange na masiasa wasije wakawaangushe Uvira.
Sababu atawaambia kama alikuja na apange kitu chochote na gisi ya kugomboa Bukavu, kwa sababu hivi alikuja ndio iko kama rais anapasha onesha sasa kazi yanze, kazi yanze. Mtu anapasha onesha wazalendo wakuwe na nguvu na courage. Mimi alisema musali ile ilituvunja moyo sana, mwa ile sala yake ya conference na wazalendo na arme na gouvernement ya Uvira yote, mambo alisema kweli kuhusu hapo walipomuuliza hiyo maneno, alianza digute watu. Tulisikia vibaya sisi wengine, mtusamee, tulisikia vibaya. Kwa hii siku yote vita tunapigwa, kwa nasema majeshi irekile. Niliona wakati wa Mamadu, hakuna siku Mamadu aliambia majeshi yake murekile ndio tujue gombana. Hakuna siku colonel aambie majeshi murekile ndio tujue gombana. Kisha wale wengine ni wa generali murekile kwanza ndio tujue. Kwa nini yuko natucheza akili wa jamaa? Wa ministri wako natucheza akili sana. Hao viongozi wa Kinshasa tujue akili yao ni chewa. Askari arudi yake nyuma. Askari anapambana mpaka damu yake itoke kabisa. Ndio askari. Mimi hapana kurudi nyuma kwanza, mwachie adui fasi kisha nyia simu takia tena muondoke. Hapana, hiyo sio vita. Vita gani? Vita gani? Mtu anarudia nyuma juu anamshinda. Hapana, mtu alirudia nyuma sio atarudia ndio aweze tena vita. Hata hiyo kabisa, hiyo siasa si nzuri kabisa. Sawa basi, ndugu yetu, ulale usiku njema. Mimi watu wasikuwa na kuuliza maneno yenyewe haitajenga, maneno ya mapieje. Ba M23 wale wako nauliza maneno vile. Kukuuliza na siri ya jeshi, kukuuliza na siri ya hapana. Ule kabisa ule mimi nishamkubali kama ni adui yule. Unakuta niko nauliza maswali kama yale, niko na M23 wako wanasikiliza. Na wewe ukiponyoka tu kusema no wanafaa hivi na hivi, anasema ah, ndio siri ile. Wewe nyamaza yako, usiwajibi hata kitu. Sawa sawa. Jioni njema.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanani saa 12 asubuhi kwenye habari zingine za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.